Athari za hukumu hii pengine kwa chaguzi zinazokuja, kunaweza kuwa na chaguzi za marudio au chaguzi tunazozitegemea mwisho wa mwaka huu na pengine hata baada ya hapo. Sasa nini athari ya uamuzi huu? Kama nilivyosema kwanza kwamba hatujapata nakala halisi ya uamuzi wote ili tujiridhishe mahakama imesema nini hasa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni jambo la kwanza. Lakini katika swala hilo hatupasi kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu huu ni uamuzi umetolewa na Mahakama Kuu na ipo nafasi ya kukata rufaa. Sasa kwa misingi ya kisheria, pale serikali inapokata rufaa, inapotoa tu taarifa ya kukata rufaa kwenda Mahakama ya Rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kwa misingi ya kisheria hiyo uamuzi wa kukata rufaa unaifanya hii hukumu isitekelezwe, ambayo inasema kwa Kiingereza ni stay of execution. Na hiyo utaipata katika kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu, yani Basic Rights and Duties Enforcement Act. Ndio inasema serikali kwa maana ya mwanasheria mkuu wa serikali kupitia kwa wakili mkuu wa serikali akishatoa tu taarifa ya nia ya kukata rufaa, basi hiyo taarifa moja kwa moja inazuia utekelezaji wa hukumu ile. Kwa hiyo hukumu hii haiwezi kutekelezwa kwa sababu tayari serikali imeishapeleka hiyo taarifa, na kwa hiyo mambo yote yatasubiri mpaka swala litakapo malizika pale mahakama ya rufaa. Lakini pia tukienda kwenye ibara ya 30 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo imeeleza ni mambo gani yanaweza yakafanyika katika mazingira kama haya, na pia katika sheria ile kifungu cha 13 pia kimeeleza. Lakini la msingi lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo kama kuna shughuli zozote za uchaguzi mdogo katika kipindi chochote kijacho, kwa misingi ya sheria niliyoitaja.